Inaonekana deni la taifa limefikia trilioni 64. Pamoja na kwamba taarifa zote zinasema kwamba deni hili bado ni himilivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakumbuka awamu ya tatu tulihangaika na hili swala la deni la taifa, na awamu ile walichukua hatua ya kuzungumza mpaka tukafikia mahali pa kusamehewa baadhi ya madeni. Wakati ule awamu ile kwa miaka 10 zilikopwa dola bilioni 9. Awamu ya 4 zikakopwa dola bilioni 7 kwa miaka 10. Awamu ya 5 kwa miaka mitano, miaka mitano mpaka 6 zimekopwa dola bilioni 9 kwa miaka 5 mpaka 6. Bahati mbaya mkopo huu ambao na utathmini wa miaka 5 6, asilimia 40 ni mikopo ya kibiashara ambayo moja ya sifa yake ina riba kubwa, lakini inalipwa kwa muda mfupi, kwamba inaiva mapema mno. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imepelekea hali ilivyo kwa sasa, kama hizi takwimu ni za kweli, katika mapato yetu kwa mwezi tunatumia zaidi ya bilioni 800 kulipa deni, ambayo ni asilimia 44 ya makusanyo kwa mwezi. Sasa kama kasi itaendelea hivi, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa asilimia ya makusanyo kwa mwezi yakawa yanatumika kusevisi madeni na matokeo yake yakaathiri shughuli zingine za utoaji huduma. Na hili pamoja na kwamba inawezekana namba zilizowekwa kufikia kutostahimilika bado zinaturuhusu, lakini si vizuri kupuuza kwamba fedha tunazotumia kulipa madeni kwa mwezi ni hela nyingi ambazo zinaathiri shughuli zingine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo mapendekezo yafuatayo. La kwanza, awamu ya 6 wameanza vizuri sana kwa kuweka uwazi wa pesa walizokopa zinakwenda kufanya nini kwenye shughuli zetu. Na mfano mzuri ni hii 1.3 trillion imewekwa mezani. Kila mmoja anajua, mpaka muuza mchicha anajua imekwenda wapi. Sasa pendekezo langu, kwanza utaratibu huu uendelee, upongezwe, uigwe, uendelee, tuweke wazi yale tunayoyakopa tunapeleka wapi. Kwa hizi za nyuma ambazo zimekopwa na hakuna uwazi mkubwa, sasa tuende tufanye ukaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye akaunti ya deni la taifa, tujue kilikopwa nini, kimeenda wapi, thamani yake nini, uhalisi wa miradi inayotekelezwa na thamani tulioambiwa iwekwe mezani, ili tuige mfano mzuri uliofanywa na Rais Samia. 1.3 imewekwa mezani, kila mtu anajua. Hizi zingine za kibiashara twende tukague, na sisi ndio walipaji, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wale waliotutuma hapa. Hili la kwanza la deni la taifa. La pili, Mheshimiwa Spika, kilimo. Tunasema huu mpango unatupeleka kwenda kujenga uchumi wa ushindani na shirikishi. Sasa nilitegemea kama kweli tunasema shirikishi, nguvu kubwa ingepelekwa kwenye sekta ambayo inakusanya watu wengi. Haya maneno yangekuwa na uhalisia. Hali ilivyo, haya maneno hayana uhalisia. Na mimi ni maombi yangu kwa serikali, mtakapoleta mpango Na bunge hili wengi wameletwa humu na wakulima. Tukipitisha mpango ambao hauna nguvu kubwa kwenye kilimo, tutakuwa tunawasaliti waliotuleta hapa, na hili jambo si sawa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo kinachangia 26% ya GDP yetu, lakini zaidi ya 70% 80% ya Watanzania wameajiriwa kwenye kilimo. 100% ya chakula nchi hii tunategemea kilimo. Viwanda na maeneo mengine yote yanategemea kilimo. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hali ni hii, ukiangalia miradi yote ya kielelezo, nitajieni mradi mmoja wa kielelezo ambao unashughulika moja kwa moja na kilimo. Hamna. Sasa kama hatushughuliki na kilimo, tunashughulika na nani? Pembe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2014, 13, 14 mlishafikia mahali tulikuwa tunatenga mpaka bilioni 200 kupeleka kwenye kilimo kama fedha za maendeleo. Leo bajeti hii tunaomaliza tumetenga bilioni 80. Sasa badala ya kwenda juu tunarudi chini. Hii si sawa. Sasa mapendekezo, najua muda wangu unakimbia. Kwanza niombe serikali. Serikali leteni mpango na bajeti inayojiungamanisha na walio wengi kwenye sekta yao. Na tuanzie mahali rahisi sana. Ilani ya uchaguzi inasema tunatakiwa mpaka 2025 tuwe na hekta 1,200,000 za umwagiliaji. Tuna 600,000. Mimi nilitegemea kwenye mpango walau hata hekta 150,000, 200,000 ingeonekana kama ndio mradi wa kielelezo wa kugusa walio wengi. Sasa nyinyi hakuna. Tumepeleka huko, mimi siipingi miradi hiyo, lakini ni kweli inagusa walio wengi maskini katika nchi hii? Hapana. Inawezekana inasaidia kwa pembeni, lakini hebu tubadilishe mwelekeo. Mwalimu Nyerere alituambia maendeleo ni ya watu, hata kama tutabishana. Kwa hiyo pendekezo langu la kwanza, mpango mtakapouleta, njooni na namna ya kupata fedha za kuweka walau hekta 200, 200,000, 150,000, ili tuanze hatua ya kufikia hiyo 1,200,000. Lakini la mwisho, mwenyekiti, tumezungumza sana hapa swala la kuwa na mfuko wa kusaidia, mfuko wa ruzuku kwenye mazao. Dunia